Hey hey, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Stein TV. Mimi naitwa Katie the Air Personality. Niko na story nyingi sana siku ya leo. Tuko na story kutoka kwa Madee. Bwana Madee amesema kwamba mimi sijasema Q Chillah na Jose Mtambo wanyimwe mic. Mkongwe wa muziki wa hip hop kutoka nchini Tanzania, Madee Ali ametia neno kuhusu kauli yake ambayo aliitoa kwenye mtandao wa X kwa Q Chillah na Jose Mtambo wanyimwe mic, wanyimwe kupewa mic na media kwa sababu wanaonyesha hali ambayo inaleta maswali mengi kulingana na aina ya maisha ambayo anaishi sasa hivi. Ni changamoto kidogo. Baada ya Madee kuulizwa sababu ya yeye na Roma kutaka wanyimwe mic kwenye sababu ambayo ameitoa, amesema kwamba hakuna sehemu nimesema wakongwe wasipewe mic. Mimi mwenyewe mkongwe, nikinyimwa mic nitasikilizwa wapi? Rudia tweet yangu vizuri, na kama kweli unawapenda hao niliowa mention, utakuwa ushaelewa nilikuwa namaanisha nini. Juzi kuna clip ambayo ilikuwa inatembea, Madee aliiona. Aha. Kauli ya mwanzo ilikuwa juzi nimeona interview ya Q Chief, jana nimeona kakipande ka interview ka Jose Mtambo. Kiufupi nyie mnaowahoji tunaomba mwasaidie kuwanyima mic wana, mtakuwa mmewasaidia sana. Hii ni baada ya video ya Q Chief kusambaa mitandaoni akiwa anafanyiwa interview na kuelezea namna ambavyo anaishi sasa hivi na muziki, maisha ya kwa ujumla. Q Chief amesema kwamba sasa hivi yeye ni mganga, ni mganga wa vitabu, mganga wa kienyeji hivyo yani, na amekuwa akifanya hii shughuli kwa muda mrefu, lakini sasa hivi ameamua ajikite huko zaidi. Katika hali ya kawaida ukimtazama Q Chief, watu wengi wanamtazama katika hali ya amepungua sana, yani sio Q Chief yule ambaye tulikuwa tunamjua. Kuna namna Q Chief hayuko sawa. Watu wanaenda mbali zaidi, wanasema pengine labda anatumia madawa ya kulevya kwenye comment za jamii, wafuatiliaji wa hawa wasanii. Wengine wanasema kwamba huenda kweli ni mganga wa kienyeji, lakini alijaribu kuzungumza alafu baadaye akasema kwamba hata huyu aliyokuwa anazungumza hapa sio mimi, ni walimu wangu, yani walimu wale ambao wako kichwani wanapanda kwa muda huo. So design kama hizi clip zinaendelea kusambaa, Madee ameziona, akaona ya Jose Mtambo akiwa anahojiwa afya yake ni dhaifu hali, lakini pia ukimtazama unaona kabisa kuna vitu haviko sawa. So kitendo cha Madee kuzuia watu wasinyime mic hakuwa na maana ya kwamba msiwanyime mic, msiwape nafasi ya kupop up kwenye mitandao watu waone uwepo wao. Hapana, kama sio kazi basi hakuna sababu ya msingi ambayo inawafanya watokee. Lakini kama ni kuonyesha watu jinsi gani watu hawa wako wa namna hii, wamekuwa hivi sasa hivi tofauti na awali kwenye kazi zao za sanaa. So design kama imekuwa namna ya kuwadhalilisha, japo Watanzania wafuatiliaji wanatamani kuona hawa watu wako wapi, hatuwasikii, wanafanya nini. Kama mwandishi amefanya kazi yake vizuri, lakini kwa jicho lingine Madee ametazama katika namna nyingine, akaona hawa watu bwana, msio mnawapa mic bwana, ni kama mnawadhalilisha, ni kama yani sijui jamii nataka kuwaonaje. Hapana. Hiyo ni kauli ya Madee. Mimi nimejaribu kumuelewa katika namna mbili, lakini pia sijui wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli yake hii ya watu msiwape mic. Hakuwa na namna na maana mbaya. Kwa kauli yake Madee, wewe umeitafsiri vipi? Kama umeshapita kwenye mitandao pia pengine umeona hiki kitu, wewe unatafsiri vipi kauli ya Madee? Karibu sana, hii ni Stein TV.